Miongoni mwa siku ambayo of course ilikuwa inasubiriwa kwa hamu sana kuweza kuona au kutazama au kusikia ni siku hii ya leo. Leo kamati kuu rasmi itakaa bana kuweza kufanya hukumu yake. Kamati kuu rasmi leo itakaa kuweza kufanya maamuzi makubwa zaidi ambayo kila mmoja alikuwa anasubiria sana, maamuzi ambayo yalipaswa kufanyika tangia wiki kadhaa zilizopita, hatimaye yaliahirishwa na leo rasmi maamuzi haya yatafanyika au yatapitishwa. Sasa kwa siku hii ya leo, wakati maamuzi yakiwa yanapitishwa na kamati kuu, ambapo miongoni mwa watu ambao watakuwepo katika kamati kuu atakuwepo Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa siku hii ya leo kuweza kuongoza kamati kuu na kufanya pia uteuzi wa majina matatu. Lakini pia mabadiliko pia ya katiba yaliyofanywa pia na mkutano mkuu yamejenga pia matumaini mengi zaidi, especially kwa makada walioomba ubunge pamoja na udiwani. Sasa kitu ambacho wengi wanajiuliza na wengi kila muda unakuta mtu anakizungumza kwamba hii itakuwaje, bana, ni baadhi ya watu ambao walionekana kabisa na walisubirishwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini wao waliamua kuingia na waliingia pia kupitia tiketi hiyo hiyo ya CCM, na wanafahamu kabisa kwamba mtu ambaye atakuja kuhusika kwenye kamati kuu atakuwepo pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambao watahusika kupitisha majina matatu, na ambapo lilitakiwa lipite jina moja yalikuja kupita majina matatu kwa sababu ya kubadilisha katiba ya CCM. Hapa kuna ndugu kama Luhaga Mpina ambaye yeye ni mbunge wa Kisesa kule, ambaye yeye kama utakuwa unakumbuka mwezi uliopita kwenye ziara ile ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan alipoenda kule Kisesa, alimwambia kwamba Luhaga Mpina alizungumza naye mengi, especially kwenye masuala ya kimaendeleo, akasema kule bado wanamdai rais. Sasa rais alizungumza mambo mengi, kama ulipata bahati ya kufuatilia, kama kupata bahati unaweza ukaenda ukafuatilia hivyo. Akasema kwamba rais akawaambia pia na wananchi kwamba muacheni huyu, tutaenda kumchagua katika wakati unaokuja. Sasa wakati huo wengi wakajiuliza hapa kati kwamba kuna baadhi ya watu ambao tayari wameshaliwa kichwa na hawapo sana. Lakini pia kuna mtu mwingine kama Mrisho Gambo ambao watu tayari walishatabiri kwamba ni miongoni mwa watu ambao mapema walishaliwa kichwa. Lakini pia yeye pia na Luhaga Mpina ni wabunge ambao wametiliwa mashaka sana, sijajua kwa sababu gani wametiliwa mashaka sana kwamba wao tayari wameshakatwa mapema sana hata kabla ya kila kitu, lakini sidhani kama ndio hivyo. Sisi tusubirie tuone kamati kuu itaamua nini kwa siku hii ya leo, ikiongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuone hii itakuwaje. Lakini ndugu yake Joseph Gwajima yeye mapema sana alijikataa, akasema yeye hatoshiriki uchaguzi huu, pengine kwa sababu zake mbalimbali ambazo yuko nazo. Yeye hakutaka kushiriki, lakini wengine waliweza kushiriki. Tuone walioshiriki pia kwa siku ya leo itakuwaje, na tutakusogezea pia taarifa hizo. Wakati kipenga kimeshapulizwa kwamba tarehe 29 Oktoba ndio tunaingia rasmi kwenye uchaguzi. Je, hali iko vipi? Unawaona Luhaga Mpina akiwa anapita au unaionaje? Gambo unamuona vipi? Majina yake yatapita au iko vipi? Na maoni yako hapa, lakini kubwa zaidi usisahau na kusubscribe channel yetu ya BM Mbasha TV.
Mambo vipi? Big up sana kwa wale ambao wamesha subscribe channel yetu ya Mbasha TV. Na leo msanii wetu tunayemzungumzia ndio huyu hapa.